Rabashanda rabasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. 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 Somo letu la leo litasema kumwelewa Mungu. Kumwelewa Mungu. Kumwelewa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wanaoandika waandike, tuende kwa chapo, muda umekimbia. Kumwelewa Mungu. Unamwelewaje Mungu? Au unamjuaje Mungu? Halo?
Amen.
Unamwelewaje Mungu? Kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwelewa Mungu, nitawapa mfano. Nani anamjua katibu? Katibu, simama. Simama. Wote mnamjua katibu? Mke wake mnamjua? Mke wa katibu, simama. Sasa wote mnamjua mke wa katibu? Lakini nyie mnamjua, ila yeye ndo anamuelewa, si ndio? Haleluya. Haleluya. Nyinyi ndio mnamjua, lakini yeye ndo anamuelewa. Au tukirudi kwa mke wa katibu, Yesu ndo anamjua mume wake. Yeye ndo anamuelewa, nyinyi mnamjua, si ndio?
Ndio.
Tukae.
Amina.
Hapa tunataka kusema nini? Kuna tofauti kati ya kumjua Mungu na kumwelewa Mungu. Kuna utofauti kati ya kumjua Mungu na kumwelewa Mungu. Kumwelewa Mungu, wanaweza kuwa wanamuelewa wale waumini ambao bado wanataka kumjua Mungu. Lakini wewe kama mtumishi unatakiwa kumwelewa Mungu, sio kumjua Mungu. Haleluya. Wewe kama mtumishi, wewe kama ambao umekomaa katika kiroho, wewe unatakiwa kumwelewa, sio kumjua. Ukisema unamjua Pastor Melinda, unamjua, lakini bado hujanielewa nilivyo.
Amina.
Labda yule anaokaa na mimi ndio ataniambia ananielewa. Haleluya. Ndio Mungu yuko hivyo. Mungu anataka umwelewe, sio umjue tu, umwelewe kwa kina, kwa zaidi, kwa ndani. Haleluya.
Amen.
Taenda kuambia, kumwelewa Mungu lazima ujue kanuni zake bila kupindisha. Kumwelewa Mungu lazima ujue kanuni zake bila kupindisha. Ukizipindisha anakuharibu, anakuadhibu, na usipokuwa makini anakuangamiza. Kumwelewa Mungu lazima ujue kanuni zake bila kupindisha. Bila kupindisha, ukizipindisha anakuadhibu, au usipokuwa makini anakuangamiza. Ndiyo maana kuna rehema, ndiyo maana kuna toba. Mungu anataka tumuelewe kama unavyomuelewa rafiki yako, kama unavyomuelewa mume wako, kama unavyomuelewa mtoto wako, kama unavyomuelewa mtu wako wa karibu. Ndivyo Mungu anataka watu tumuelewe hivyo, sio tu kumjua. Wachanga ndio wanataka kumjua Mungu. Muumini wa kawaida ndio atataka tu naenda kanisani kwa sababu ni lazima niende kanisani. Lazima nikaelewe ni Jumapili, natakiwa niende kanisani nikaombe, nikafanye ibada. Kumjua Mungu. Bado kuna kutomuelewa Mungu. Tunaweza tukaona katika yule mwanamke alokuwa anatokwa na damu miaka 12. Haleluya. Mwanamke alokuwa anatokwa na damu miaka 12 alisema ngoja ndani ya moyo wake akaguse vazi la Yesu. Nitakaposhika vazi la Yesu ndiyo nitaponywa. Ni wangapi leo wamemgusa Yesu? Kumgusa Yesu, Yesu anageuka kuuliza nani alogusa vazi langu? Kumgusa Yesu, Mungu anataka ajue ni wangapi wakiomba, watu wakiambiwa hapa kuomba, Watu watainuka kuomba. Sawa, ukiambiwa toa sadaka, watu watatoa sadaka. Lakini Mungu anataka mtu mmoja au anataka watu wawili ambao akisema huyu mtu ameomba kwa kunigusa mimi kanisani, ambao wanamuomba Mungu, ambao wanasema leo Bwana nimemgusa ndani ya moyo wake, kama yule mwanamke ambao ameshika lile vazi la Yesu mpaka Yesu akageuka na kusema kwamba ni nguvu zangu zimetoka, nani alonigusa? Ule mguso Mungu alikuwa anazungumzia ni mguso ambao alikuwa ameomba kiasi kwamba anatambua kwamba kuna mtoto wangu alokuwa amepiga maombi, alokuwa ameomba, alokuwa amegusa moyo wangu kiasi kwamba mimi naachilia uponyaji. Watu wangapi tunapoambiwa haya ibada imeanza, omba sasa, watu wanaomba kwa mazoea, watu wanamwelewa Mungu kwa mazoea, watu wanaweka mazoea katika kazi ya Mungu. Unapoomba kwa kumwelewa Mungu, ukiomba kwa kulia, ukiomba kwa kuomba kabisa, kwa kumaanisha unapogusa kama alivyogusa vazi la Yesu, alimgusa, aligusa ni moyo wa Mungu kiasi kwamba Mungu akatenda huo muujiza. Ngoja niwape mfano mmoja. Kuna siku nyingi nilikuwa na uchungu, nikawa namwambia Mungu, shida zangu napeleka wapi? Hapo kabla mmeshaelewa mtumishi alikuwa hayupo, nina mambo mengi ambayo nataka kuongea naye lakini simuoni. Haleluya! Lakini nataka kuambia nini? Nataka kuambia kwamba nilipoweza kukaa usiku nikalia kweli kweli, pamoja tu Mungu saa nyingine anakuangalia ulie, ukimaliza unafanya nini? Hatua gani unataka upige? Hatua gani unataka usogee? Haleluya! Nilipolia kwa uchungu, nilipomwita Yesu kwa uchungu, nilipomwambia Bwana ni wewe peke yako, unataka nifanyaje sasa? Unataka niende wapi sasa? Unataka nifanye nini sasa? Ni wewe tu peke yake ninaokutumainia, ni wewe tu ninaokupigania, sioni sehemu ya kwenda. Niliomba, sijui nikwambiaje, nilifuta machozi nikasema imetosha. Sasa namwambia Mungu nifanye nini? Kilichotokea katika maisha yangu kimetokea mara mbili. Hii ni mara ya pili. Ya kwanza sijui ilikuwaje ikatokea vile. Nilipolala kuna kufunguliwa na mtu kwa kupitia Mungu anamtumia yule mtu kufunguliwa, na kuna kufunguliwa na Mungu mwenyewe anashuka. Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Kuna kufunguliwa, kwa mfano umekuja kwa Melinda kuombewa, Mungu akanitumia mimi, akaingiza nguvu yake kuweka mkono na kuachilia uponyaji kwako. Na kuna ile Mungu anashuka mwenyewe mzima mzima kwa kuponya bila kumtumia mtu. Halo? Halo? Mungu alishuka kunihudumia, sijui niwaambiaje, sijui niseme nini, sijawahi ona namna ile. Nilizunguka raundi, sijui nieleze vipi, sijui jinsi ya kueleza. Kwa hiyo ukimwelewa Mungu anavyotaka, utafanya vile apendavyo. Ukimwelewa Mungu vizuri, utakaa katika uwepo wake, sio tu uwepo ukakaa ukazani mimi nafunga naomba, ukajua tu natoa sadaka nimemaliza. Mungu anataka umwelewe. Ni kama unavyokuwa na mume, ni kama unavyokuwa na best friend rafiki, ni kama unavyokuwa na mzazi, unamwelewa kwamba nikifanya kosa hapa mama atanichapa, nikifanya hiki hapa kutakuwa kuna shida. Ndivyo Mungu anataka yeye wewe umwelewe hivyo, kwamba yamkini labda ningekata tamaa usiku ule, ningelia nikamaliza nikalala, nini kingetokea? Mungu anakaa mbali, anakuambia unalia nini? Kwa nini unalia? Mungu anataka wewe kama wewe saa nyingine usimame mwenyewe. Watu wengi wa leo wamezoelea kuwekewa mikono. Watu wengi Kuwa kiroho, lazima utaona Mungu anapofanya kazi, utaona Mungu mwenyewe anaposhuka na kukuhudumia, kwa maana unakuwa umemwelewa Mungu. Uhitaji kutetereka, uhitaji kuona kwamba bila mtu fulani mimi siwezi. Haleluya, haleluya. Lazima ujue kusimama na lazima ujue kumwelewa Mungu. Unapojua kumwelewa Mungu atafanya wonders. Twende tuone, ili kumwelewa Mungu unahitaji vitu vikubwa viwili. Ili wewe umwelewe Mungu unahitaji vitu viwili. Cha kwanza unachohitaji ili uweze kumwelewa Mungu, unahitaji kuwa na maarifa makubwa na upeo ulionao kuhusu kumwelewa Mungu. Maarifa makubwa na upeo ulionao jinsi ya kumwelewa Mungu. Haleluya. Tukienda kusoma kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi, wahubiri wengi wanahubiri neno la Mungu sivyo. Neno la Mungu watakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio watu wanavyoambiwa, ndio watu wanavyohubiriwa kwamba neno lenyewe linageuzwa. Watu wangu wanaangamia. Watu wengi huwa wanasema hivyo, watu wangu wanaangamia. Kumbe watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaangamizwaje kwa kukosa maarifa? Haleluya. Kuna mtu unaweza ukasema bwana, mimi sitaki kufanya kazi kanisani, au labda mimi nitafanya kazi kanisani kwangu tu, kwengine huko kote nilipo. Hapo ina maana wewe una shida. Uwezi ukasema ukapanga kazi ya Mungu vile unavyotaka wewe. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, eh? Unapotakiwa kumwelewa Mungu lazima ujue sheria zake, lazima ujue vitu vyake. Unakuta labda mtu ni amezoelea, labda nitawapa huu mfano mmoja. Kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Kwenye mwili watu wengi ndio wanapenda kutumia kwenye maombi. Mtu ataomba hata masaa 8 au 9, lakini neno la Mungu hajasoma. Watu au walokole wa leo wanapenda akikaa masaa 8, 6, 10 kulia mbele za Bwana, analia akiomba rika baba, hiyo ni mwili. Kwenye nafsi ndipo ulipo ufahamu. Sasa usipoukomboa ule ufahamu ukafunguliwa, hapo ni kazi bure. Nikiichora kama grafu kwamba kuna nafsi, kuna mwili na kuna roho. Roho ndiyo inatakiwa ishibishwe. Roho ndiyo inayotakiwa ipewe chakula. Roho ndiyo inayotakiwa ikae neno la Mungu. Kama grafu ilivyo, naweza nikasema roho iwe juu labda asilimia 80 au 90, alafu maombi tunashusha chini kidogo, na kwenye mwili nafsi tunashusha pia. Lakini watu wengi tunaigeuza ile nani sasa, ile grafu. Watu wengi katika mwili ndio wako juu, rohoni wako chini. Unapoomba sawa ni sawa, lakini neno likiwa lipo ndani yako unaangamizwa bila wewe kujua, kwa sababu vita huwa inaanza rohoni, ndiyo inaanza kumanifest nje ya mwili. Haiwezi kaja nje ya mwili kama rohoni bado haijafanya kazi. Kwa hiyo mashambulizi huwa yanaanza taratibu katika mwili. Yanapoanza taratibu hayo mashambulizi kwenye mwili, mwili ukiangalia hauna neno, hauna nguvu yoyote, ndiyo inakuja sasa katika mwili. Ndiyo milango inapokuwa wazi na kufunguka, unajiuliza kwa nini ninaomba lakini bado niko pale pale? Kwa nini ninaomba lakini sivuki? Neno la Mungu umeliwekaje? Umepima uombaji wako na neno Maombi mengi, lakini neno la Mungu liko chini kabisa. Halo? Halo? Watu lazima mwanze, yani hiyo ni siri kubwa. Lazima ujue kusoma neno, na neno linasomwa taratibu. Kuna hadi koma ambazo unaweza ukasoma ikabadilisha yale maandiko. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kwa haraka haraka ndiyo kuangamiza watu, kuwapa neno ambalo sio sahihi, ukalitamka neno ambalo sio linavyotakiwa kutamkwa. Lazima ujue kwenye neno unasoma taratibu, ili uweze kupata maana, ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Mungu anasema ndani ya hilo jambo au hilo neno. Haleluya. Haleluya. Mfano, tawapa mfano. Unaweza ukataka kupigana vita ambazo sio za kwako. Kuna siku ilikuwa Ijumaa ya wamama mkesha. Tulitoka kwenye mkesha hapa, tulikuwa mimi, mtumishi Viki na mtumishi Ariani. Tunapita hapo tukaona nyumba moja, mimi tena ndo niliona nakumbuka. Mchawi amesimama amevaa nguo nyeusi kuanzia juu kilemba mpaka huku, amesimama kwenye mstimu, amekaa kwenye ile nyumba na wanga tu. Na ambaye mmemwona huyu mchawi amesimama hapa. Lakini ukiwa hauna maarifa, ina maana unaenda kuingilia ile vita ambayo sio ya kwako. Halo? Lazima umwelewe Mungu. Lazima umjue Mungu. Walokole wa sasa ukimpeleka nje ya kazi ya huduma, wengi wanafeli. Nikiwa namaanisha nini? Ukiwa kwenye huduma wa kwanza kudaka mapepo, kuombea, kufanya vitu vingine, peleke nje kwenye kazi za jamii. Haleluya. Haleluya. Halo. Haya, kuna siku moja pia nitawapa mfano mwingine. Mtumishi Laura yule wa huko enzi hizo, alienda hoteli kula, ilikuwa restaurant. Alipofika pale hoteli akawa amekaa, akakutana kuna wazungu wamezunguka huku pembeni na nini. Lakini wakati amekaa kuangalia hivi katika wale wazungu, hawakuwa wazungu, walikuwa ni majini yalikuwa yametumwa kwa kazi maalumu katika ile hoteli. Watu wengine ambao hawajapewa macho ya rohoni walikuwa wanaona wale ni watu, tena wazungu. Lakini yule alipata nafasi na neema ya kuona vile vitu ambavyo sivyo. Akataka kuanza kuomba sasa. Mungu akamwambia hapana, hii vita sio ya kwako. Halo? Halo? Lazima umwelewe Mungu anataka nini. Ukijua Mungu anataka nini, utafanya vile anavyotaka na ndivyo atavyokufungua. Wengi tunamjua Mungu, hatumwelewi vile inavyotakiwa. Ya pili tutaenda, inasema heshima. Ya pili ni heshima. Halo? Watu wanakuja kwenye ibada, hakuna utulivu. Utulivu hakuna kabisa. Mungu anapotaka kushuka au Mungu anapokuwa ameshuka katika ibada, hii ni sehemu takatifu. Tumemwita bosi wa mabosi aje mahali hapa. Mbona ukiambiwa uende kazini na ukakutana na bosi wako pale unatetemeka na unaweza unatetemeka kabisa. Kwa nini ukiwa kazini unatetemeka? Kwa nini ukiwa kanisani unapoingia kwenye mlango ukaona kwamba hii ni sehemu takatifu, niheshimu, niogope? Lakini watu wengi wanazurula, wanagombana, wananong'onezana, wanaongea wakati wa ibada, wengine wanatafuna hadi Big G, wengine wanatoka na kuingia. Haoni kama Mungu amekaa na watizama. Akishushwa malaika kupiga picha, kila mmoja anachokifanya kwenye kanisa ni kasheshe. Alafu baadaye unakuja hukumu sasa. Wewe wakati tumeshuka na uwepo wa Mungu, kama malaika wanasujudu, wanasujudu mbele za Mungu, wewe nani? Unapoingia nyumbani kwa Bwana Kwa nini wewe na wewe ukai kwenye utulivu? Kwa nini utafuti connection yako na Mungu? Ulikuja peke yako mpendwa, ukuja na mtu. Kila mtu ataingia peke yake, kila mtu ataondoka duniani peke yake. Wewe umekuja kwa ajili ya kumtumikia Mungu, heshima iko wapi? Naingia hamna nani, huyu anakuta ongee na huyu, huyu ongee na huyu. Hapo moyo wako umeweka wapi kwa Mungu? Kwa maana Mungu anaangalia moyo kwanza, ndiyo ashuke vizuri. Akishuka uwepo unabubujika, unafurika. Nasema hakika tumemwona Bwana leo, hakika matendo ya Mungu ni makuu katika ile eneo. Sasa kwa mfano, nitolee mfano kama labda waombaji au waimbaji wameingia alafu wakawa hawana maelewano. Sasa Mungu anashuka vipi hapo kama mjatengeneza na Bwana? Mungu anataka heshima. Ukimwelewa Mungu utafanya vile Mungu anavyotaka. Wengi tunamjua Mungu. Ngoja nikwambie, wale watu wachanga ambao hawajamjua Mungu vizuri watakwambia mimi kila nikimwomba Mungu wangu anajibu. Kila nikimwomba Mungu anajibu. Sasa ingia kwa yule ambao amekomaa kiroho. Unapelekwa shule wewe ya shule na ya Mungu mpaka unasema hiki ni nini? Unaona wokovu haufai. Nikimaanisha shule sio shule ambayo tunaenda sisi na zenu. Shule ya mapito. Hakuna mtu asopelekwa shule ya mapito. Ili uweze kukomaa, ili uweze kuwa imara, lazima upitishwe shule ya mapito na Bwana. Bila kupitishwa shule ya mapito, heshima watu watakuwa hawana. Lazima Mungu akupitishe kiasi kwamba useme hiki ni nini. Maarifa, upeo, lazima utajua huu ni Bwana. Hizi ni nyakati za Bwana ambazo amezifanya kwa ajili ya kunitengeneza na kukua. Lakini watu wengi huwa tunalia tu, tunasema tu oh, sijui kitu gani. Kuna shule inayokupeleka ili wewe kukufunza, kukufundisha. Unakuta unapigwa vita mpaka unasema halo. Sasa mchanga hapo atasemaje? Yule ambaye anaona kwamba Yesu kila akimwomba anajibiwa maombi yake. Alafu kuna upande wa pili, wewe kila ukiomba ni majanga. Mungu anataka ukomavu. Mungu anataka mtu alokomaa. Halo? Halo? Tunapomheshimu Mungu na Mungu anafanya kazi zetu, hata yeye atakuheshimu. Iwe wakati wa ibada, iwe kuheshimu mafuta ya mtu yeyote ambaye amekuzidi, chochote kile kinachohusiana na huduma, heshima, hekima inatakiwa itumike ili kumwelewa Mungu atende kazi na miujiza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya hivyo ndivyo tunaenda kukua kwa viwango na viwango. Viwango vinakuwa havisogei kwa sababu unaweza ukasema tu mioyo imebeba vitu vya ajabu, hatusogei. Heshima kwa Mungu wenyewe hatuna. Sasa kwa maana andiko lenyewe nakwambia ukimtumikia naye Mungu pia atakuheshimu. Kuna andiko la Yohana nadhani. Halo? Sasa kama wewe unakuja nyumbani kwake heshima hakuna, unataka Mungu utamwelewaje huyo Mungu? Mungu anafanya kazi pale ukimtambua, ukimwelewa. Na neno lingine tujaze kwa wingi, hiyo ndo siri kubwa, neno. Hata mashambulizi yanapokuja unakuwa huwezi kupigwa, kwa maana mwili wako unakuwa, roho yako imeshajaa tayari. Lakini watu kusoma neno kija madhabahuni hapa ni rika baba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Muulize neno sasa. Mwingine hajasoma hata moja. Mwingine kasoma tu kimoja tu kile nimeshasoma.
Hiyo ni heshima pia. Linataka ulisome taratibu, ulielewe andiko bali andiko. Tulishangazwa sana sisi shule, ni koma tu ilibadilisha maandiko, ilibadilisha sentensi la lile neno. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, unaweza ukawaambia watu au ukawahubiria watu kitu ambacho sicho. Haleluya, halo, halo. Tunatakiwa tujitakase kila wakati, tunatakiwa tujitakase kila wakati. Ile Isaya 1:16, tujitakase kila wakati. Kujitakasa au utakaso haimaanishi wewe una dhambi. Mungu anataka wakati wote tuwe kwenye utakaso. Umeingia nyumbani kwa Bwana na makwazo kutoka nyumbani, umeingia nayo ndani, alafu unanyoosha mkono Bwana akuhudumie. Anakuhudumiaje? Takasa huo moyo, safisha huo moyo. Halo, haleluya. Tusimame, tusimame, tuingie kwenye maombi. Somo letu lilikuwa fupi leo, mstari wa 22 kama sikosei, Marko 7 mstari wa 22 au sijui ni 20 unaanza mpaka 22. Ndicho kimtiacho unajisi. Ndiyo,
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
ndani ya mioyo ya watu. Mungu sasa anafungua hiyo mioyo na kuangalia ndani ya mioyo kuna nini.
hutoka mawazo mabaya,
Hutoka mawazo mabaya.
uasherati,
Unataka ufunguliwe, alafu bado ndani ya moyo wako umeweka mawazo mabaya. Heshima ya Mungu unakuwa umeiweka wapi? Ndiyo,
uwivi, uuaji, uzinzi, tamaa, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
ndiyo, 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 ndiyo.
Amen.
Twende mbele za Mungu tumwambie Bwana, takasa kwanza moyo, maana moyo umebeba vitu vingi. Moyo.